Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa George Simbachawene amewasimamisha kazi wakurugenzi watendaji wa manispaa za Kigoma mkoa wa Kigoma na wa manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi kwa tuhuma za kuridhia na kutekeleza maamuzi ambayo yameisababishia serikali hasara na upotevu wa fedha. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma, ubadhirifu huo unadaiwa kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 290.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Rebecca Kwandu, mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Mhandisi Boniface Nyambele anakabiliwa na tuhuma ya uuzaji wa nyumba za halmashauri, huku mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda akikabiliwa na tuhuma za ununuzi hewa wa gari la kusombea taka.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Mhandisi Boniface Nyambele anakabiliwa na tuhuma za uuzaji wa nyumba za halmashauri bila kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo na bila kibali cha waziri mwenye dhamana kama sheria inavyoelekeza. Mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda ndugu Suleiman Lukanga anakabiliwa na tuhuma za ununuzi hewa wa gari la kusomba taka kwa kiasi cha shilingi milioni 92,750,000 na ubadhirifu wa fedha za ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya Kakese kiasi cha shilingi milioni 294.
Aidha, Mheshimiwa Waziri ameagiza nafasi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma ikaimiwe na Mhandisi Sultani Imari Ndiloa ambaye ni mkuu wa idara ya maji manispaa ya Kigoma, huku nafasi ya mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda ikishikiliwa na Lauteri John Kanoni ambaye ni katibu tawala msaidizi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi. Kadhalika, Mheshimiwa Waziri wa Nchi amewataka wakurugenzi watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kote nchini kuwa makini katika kutekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo, na kwamba serikali haitasita kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wote ambao watakiuka matakwa ya sheria, kanuni na taratibu na kutoweka mbele maslahi ya umma. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.